Habari. Kusoma uhalisia wake si vyeti au shahada au ubingwa na hata kuzungusha maneno jana ukaita leo na juzi ikawa mtondogoo. Ufasaha wa kuzungumza pia huingia kasoro ukiufikisha pasipostahiki. Kusoma ni werevu mkubwa unaobeba adabu, hikma, kutafiti na subira, na huwezi kufikia kuitwa msomi kama huna vyeti vya kinafsi kama hivi. Kwa nini tunasahau haraka pale la jana likazimwa ghafla, hata kama lilileta maafa na watu wakaliona zito, ni hili lilokuja leo? Tabia kama hii ni ya kutoipa tahadhari nafasi yake, na tukifanya hivi tutazoea kuwa na kuja kwa maji ya bahari na kupwa kwake, kumbe sehemu ya ardhi inaendelea kumomonyoka. Mara kadhaa tunazungumzia maafa au majanga mapya yakiwemo maradhi ya milipuko na kishindo chake kikisita, wenzetu tutasikia tayari wana Ebola, mara maradhi ya ganzi. Lakini ilipoingia janga la COVID, sote tulisema sasa mambo yamekithiri, gonjwa la dunia. Watu wakaporomokewa na machumi yao, hadhari zikaenea mpaka nyumba za ibada, na hata kitulivu cha sala zenyewe kikawa ni mashaka, tukikimbiana kwenye safu. Safari zikakatika na mwenzio akichemua unakwenda mbio. Imepita hilo kwa kuwa tunahisi lishakuja na kuondoka, na roho nyingi zikapotea. Tunasahau kujihadhari na mambo tunapohisi hali ni shwari. Hili tujifunze la kulitazama la jana na la kupita maafa yake. Ndiyo werevu, ndiyo kujielewa, na linapotuzidi pamoja na tahadhari zetu, hapa tuseme lipo nje ya uwezo wetu. Kweli yapo yanayotajwa kwa kishindo siku hizi kama vita Ulaya na Mashariki ya Kati, lakini nani ikasahau ugonjwa la ukimwi lilipopamba moto? Tena si maradhi ya milipuko, bali vyanzo na namna ya kujikinga viliwekwa wazi. Wakati mmoja baadhi ya watu walitafsiri hata vile vitendo vya kudhibiti na kuhadharisha janga hilo kwa tafsiri kuwa umeitwa mradi, lakini ule si mradi kwamba tuendelee na biashara ya watu wapatie chejio chao. La, hivyo ni kupuuza ukweli kwamba bila kudhibiti ugonjwa huu tutaendelea kuteketea kirejareja, tofauti na maafa ya nyuma kama ya COVID ambayo ni sawa na vita au zaidi yake. Tunakumbushana kuwa ukimwi bado upo na maasi yakiendelea ni kujimaliza kwa mikono yetu wenyewe. Angalia nguvu ya uovu na usahaulivu ilivyowatoa hata akili ya mazingatio hao tuwaitao wastaarabu walipozipitisha sheria za jinsia moja, wakati miongoni mwa vyanzo limo hilo, washasahau na usomi wao. Tunawanasihi sana wale wanaodhulumiana kwenye ndoa, kwani maafa yameshatokea, au mume au mke au wote waliaga dunia kwa kuleteana janga hili nyumbani. Tunawaona vijana na starehe zenu, hakuna traffic light katika hili, kwamba utawajua rangi ya waambukizaji, wana rangi ya kijani ya kuondokea au nyekundu ya kusimamia. Sura na umaridadi mara nyingine huponza watu. Tunawaona wakatili na wabakaji, jihadharini na hurumieni kutesa wengine kwa kuwatia ndani ya janga la maradhi. Msilale mkajisahau. Vita vitapita, COVID imepita na dhoruba zimepita, lakini ukimwi bado upo. Tujihadhari.